Siku moja Bwana Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, na katika safari yake alifika mahali panaitwa Yeriko. Na pale Yeriko kulikuwa na kipofu mmoja maarufu sana anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Huyu kipofu alikuwa na sifa ya kuwa ombaomba, alikuwa ni mwombaji kipofu. Na kuomba kwake si yale maombi ya kuomba kwa Mungu, ni yale maombi ya kukaa na kabakuli kake au na anaweka kitu pale chini, watu wanaweka pesa au vitu mbalimbali kumsaidia mwombaji kipofu. Lakini kwa bahati nzuri kipofu huyu alikuwa ameshasikia sana habari za Bwana Yesu, ingawa alikuwa hajamuona kwa kuwa pia yeye mwenyewe ni kipofu. Na siku moja akiwa katika harakati zake za kuomba, akasikia kusanyiko likipita, vishindo vya watu, miguu inatembea, na akapaza sauti akauliza, jamani, kuna nini? Wale waliosikia akiuliza wakampa majibu, akamwambia, Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Kipofu moja kwa moja akakumbuka, huyu ndiye yule ambaye nimesikia habari zake muda mrefu, kwamba anaponya, kwamba anafungua, kwamba kwake vipofu anaona, viziwi anasikia, mabubu anasema. Yule jamaa akaamua kuchukua hatua ya kumwita Bwana Yesu. Wakati huo Yesu alishapita, amefika eneo fulani. Biblia inaniambia ya kwamba kipofu Bartimayo akaanza kuita akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini tujifunze kitu hapa. Wale wale waliomwambia Yesu wa Nazareti anapita ndio wale wale ambao walimnyamazisha, akamwambia nyamaza, unapiga kelele. Lakini kipofu Bartimayo hakunyamaza, aliendelea kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu akasema unapiga kelele, nyamaza. Kipofu aliendelea wala hakunyamaza. Sikia nikwambie, usinyamaze wala usikate tamaa juu ya kile ambacho unataka Mungu akutendee, juu ya kile ambacho unapambana nacho, iwe ni biashara, iwe ni changamoto za ndoa, iwe ni kazi, iwe ni eneo lolote lile. Usikate tamaa. Umeamua kumwita Mungu, ita mpaka akuitikie. Bartimayo aliendelea kuita, na alipoendelea kuita, Yesu akasikia sauti ya Bartimayo, na Yesu akaamua kusimama. Aliposimama akawaambia watu, mleteni kwangu huyo kipofu. Bartimayo akasimama, na wale wale waliomnyamazisha mwanzoni ndio wale wale walimwambia sasa jipe moyo, anakuita. Sikia nikwambie, kuna watu wanakuvunja moyo leo, lakini saa ya kufanikiwa kwako utakuja kuwaona, watakuja na lugha nyingine tofauti kwa sababu umeshabarikiwa. Sikia nikwambie, Bartimayo akainuka, akatupa vazi lake, akaenda mpaka pale alipokuwa amesimama Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu akasema, nataka nipate kuona. Yesu akasema, pata kuona sawasawa na imani yako. Kipofu akapona pale pale, akawa mzima, macho yake yakapata kuona. Sikia nikwambie, unachotakiwa ni kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini katika mahitaji na changamoto ulizonazo, mwamini Mungu na umuite bila kukata tamaa, na Mungu atakusikia na Mungu atakukumbuka. Marufuku kukata tamaa, usiruhusu kunyamazishwa, usiruhusu makwazo yoyote ya kuzuia kumtafuta Mungu. Wewe kazana, songa mbele, tafute Mungu na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea baraka za Bwana, na kuombea neema ya Bwana. Mungu akukumbuke, Mungu akuinue, Mungu akutunze, akuondolee upofu, akuondolee shida, akupe uzima katika jina la Yesu. Amen.